Tupo katika uwanja wa Taifa,
Take two unaanza eh?
Tupo katika uwanja wa Mkapa na kama hali unavyoona mashabiki wengi sana kwa kuelekea mpambano wa kesho wa Simbaday, yani kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ulianza wiki nzima na kesho wanashuka dimbani dhidi ya Vital'O kutoka nchini Burundi. Haji Manara kama ulivyomsikia alikwambia Vital'O ni timu ambayo iko vizuri sana, lakini leo ni watu wananunua tiketi na kama unavyoona wingi mkubwa sana, na Simba wao wamesema kwamba wanataka kujaza viwanja viwili, yani uwanja wa Mkapa mkubwa pamoja na uwanja wa Uhuru. Tuko na mashabiki wengi, tutazungumza nao tuone nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na swala zima la tiketi, kwamba upatikanaji wa tiketi uko vipi, kwamba ni rahisi au tabu. Tunaona foleni kubwa sana. Niko na brother hapa, ngoja tuzungumze naye. Bwana, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bora kama unaonekana umekaa umechoka sana, inakuwaje?
Nimechoka mwanangu, nimekuja tangia saa 4 mpaka sasa hivi sijapata tiketi wala nini.
Toka saa 4?
Alafu tangia saa 4 asubuhi. Sijapata tiketi, nimechoka, yani nimechoka, nimeona bora nipumzike. Wakimaliza watu na mimi niende nikachukue tiketi mshikaji wangu.
Lakini Simba walisema mfumo huu rahisi, mfumo wa kadi, kwamba tiketi zitakuwa kwa wingi, lakini pia walitangaza toka muda tiketi zinauzwa karibia siku 4 kuelekea mpambano wa kesho. Hii haikuwa rahisi au kuna tatizo gani ambalo umeliona kama shabiki?
Ipo rahisi, ipo rahisi sana, isipokuwa tu vituo walivyoweka ni vichache. Lakini kama ingekuwa ndio hivi ingekuwa vizuri, hata Simba yenyewe ingepata mapato mengi, lakini kutokana na vituo wenyewe vichache ndio maana inakuwa foleni kubwa kama hivi. Hizo sehemu ambazo wametutangazia kwamba zipo tiketi ya tumekwenda hakuna, hakuna, Hakuna kabisa tiketi.
Hakuna, zimeisha kabisa.
Umeona, manake ndio watu wamekuja kama hivi unavyoona, watu wamekuwa wengi.
Hii unahisi inaweza kawa ni wingi wa mashabiki kuelekea mpambano wa kesho, kwa sababu watu wengi wana hamu ya kuona kikosi chao. Inaweza kawa imeingia kwa wingi wa mashabiki mpaka kuonekana sasa hivi tabu ya tiketi,
Na pamoja na kwamba wingi wa mashabiki, lakini vituo bado vichache sana.
Vituo vichache. Mfumo wa kadi ambao Simba umeweka kutofautisha tiketi za muda wa nyuma, unaiambia nini Simba?
Kwa sasa hivi mimi nimependa mfumo huu, ni mzuri kiukweli, kwa sababu najua Simba itapata mapato mazuri, tofauti na zamani watu walikuwa wanapita uwanjani wanaenda tu wanatoa rushwa wanaingia tu ndani, lakini sasa hivi mfumo umekuwa mzuri zaidi.
Okay, kuelekea mchezo wa kesho sasa, Simba pamoja na Vital'O ya Burundi. Tumeona Simba ina kikosi kizuri, wakina Bwali wameingia pale, wakina Mugalu, wakina Chama, kuna Miquissone, kuna Morrison, kuna wakina Ame wametokea Coastal Union. Aina kikosi cha Simba, unahisi kesho Vital'O mchezo utakuwa vipi?
Sio Vital'O kwa Afrika hii yani. Kwa Afrika hii ni uzungumzia Afrika. Tuachane na Vital'O, tuachane na Yanga nini, lakini kwa Tanzania hii na Afrika kwa ujumla Simba ni tishio. Sababu leo tuna malengo makubwa na ndio maana mpaka sasa watu wengi umeona wako kwenye foleni wanachukua tiketi. Maana yake tuna malengo makubwa kuisaidia Simba na kuipa mapato katika njia ya kukata tiketi. Sio kuchangia katika bakuli, sisi tunakata tiketi babu. Na tunalipa kupita pesa zetu, lakini hatuchangii bakuli. Si umeona hamna bakuli shehe wangu hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, maana yake mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Okay, kuelekea mchezo wa kesho, watu wengi wanasema kwamba Simba imesajili wazee. Wanatolea mfano kama wakina Onyango, lakini pia watu wengine kama wakina Mugalu. Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho ikiwa wameponda sana usajili wenu?
Labda kitu kimoja kwamba hivyo ni vitu vya kawaida. Kumponda nani mpinzani wako ni vitu vya kawaida, lakini siku zote si lengo letu kuchukua makombe back to back. Tuachane na mara tatu ambayo tumechukua, tunachukua tena mfululizo mara tatu. Tukiacha na mara tatu tunachukua tena mara tatu.
Oh, mnachukua mara 9.
Zaidi, yani mara 9 zaidi.
Yale maneno ya Manara kusema kwamba mnachukua mara 10 yanaweza yakawa ni kweli.
Sio, inaweza kawa ni kweli, ni kweli zaidi ya mara 10 maana yake tunachukua.
Lakini wenzako wamesajili, kuna wachezaji wakina Kisinde jana wameweza kushuka pale. Wakina Mokoko wameweza kushuka jana na
Hata kama ungemleta labda Ronaldo bado asingefanya kazi kwa sababu mishahara inakuwa hakuna. Ushanifahamu, unamleta mtu mkubwa mzuri kweli anaweza akacheza vizuri lakini mishahara kama midogo. Ushanifahamu bwana? Lakini mchezaji ukimlipa vizuri anajua mimi nimekuja kazini, sababu Simba sasa hivi ni kazi. Yaani ukiingia Simba unaenda kufanya kazi.
Kwa ina maana unawapa salamu kwamba wamesajili lakini mishahara itawashinda.
Mishahara itawashinda. Sababu mchezaji anataka mshahara mkubwa, milioni 20 sio mshahara mdogo. Ushanifahamu eh? Unakuta mtu hana milioni 20 ya kumlipa. Matokeo yake madeni kibao, wachezaji wanakimbia kama vile wakina Morrison wanakimbia. Sio kwamba wanakimbia labda tuseme timu mbaya au nini. Njaa kaka. Na njaa inasababisha hata mimi ujue nimetoka mkoani, nimetoka Tanga mimi kuja kutazama mpira Dar es Salaam.
Kutoka Tanga?
Nimetoka Tanga Pangani. Yeah, nimekuja kutazama mpira Dar es Salaam, manake timu haina njaa. Kama ingekuwa timu ina njaa mimi nisingetoka Tanga kuja Dar es Salaam kuja kutazama mpira.
Kuja kumwangalia Ame.
Yeah, sio Ame, nimekuja kuangalia Simba Sports Club.
Simba.
Manake timu nzima
Jivunia Ame ametoka Coast amekuja Simba.
Yaani mimi siangalii hicho kwamba mchezaji mmoja mmoja, mimi nawashangilia wachezaji wote sababu mimi ni mshabiki wa wachezaji wote wa Simba Sports Club. Yeah.
Okay, lakini cha mwisho
Yanga wameweza kumshusha Sampong, mchezaji ambaye alitakiwa pia na wekundu wa Msimbazi Simba. Unasema kwamba hawezi kuwalipa mishahara. Huoni kama wamejipanga msimu huu?
Hawajajipanga kaka, haya ni maneno tu. Na tupo hapa, unajua Tanzania ni ya kwetu, au sio? Na tupo, ligi ni ya kwetu. Tupo tunatizama, utakuja kuniambia baadaye kweli nitakutajia jina langu Mohamed Waziri Memba, nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya Pangani, kata ya Mikinduni, tarafa Mwera, kijiji cha Stabu Kambona, mwaka 1983. Naifahamu Simba vizuri, nimeanza kuifahamu Simba nikiwa katika tumbo la mamangu mzazi. Manake mama, baba, shangazi, mjomba, ifi wote mpaka ninafikia hapa, mpaka nimekwambia nimetoka Pangani, nimekuja hapa kuja kutizama Simba Sports Club, sio umeelewa? Manake naifahamu vizuri Simba. Lengo ni maendeleo, sio lengo kumleta mchezaji ambaye baadaye anakuja kukushinda kimshahara. Hicho kitu Haya, nitafute.
Kutafuta. Bwana, shukrani.
Hamna shida.
Bwana, tushapiga story na shabiki wa Simba, bado tupo kwenye foleni hapa. Ngoja bwana, njoo tuzungumze na mdau hapa. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida. Sauti kidogo imekauka. Foleni kubwa au?
Eh.
Au sio? Njoo hapa mwanangu. Inakuwaje?
Kwa vipi?
Pia bwana, tupige story hapa kuhusiana na swala zima la tiketi. Ikiwa kama shabiki wa Simba mpaka sasa hivi foleni kubwa, mfumo unaonaje?
Mimi naona mfumo mbovu kwa sababu foleni yenyewe. Naona mfumo mbovu kwa sababu foleni yenyewe ndio kama hivi. Wengine kuanzia asubuhi wako hapa, kwa hiyo ingekuwa wanaokata ni wengi yani. Ingekuwa ni at least kidogo, lakini ndio hivyo, watu wengine bado hawajala kabisa.
Lakini tiketi zilianza kuuzwa mapema au labda umechelewa umekuja leo?
Nimechelewa leo lakini foleni ilikuwepo tu. Kwa hiyo yani hata kama ningewahi bado, kwa sababu nilianza Buguruni. Buguruni Pale watu wengi zaidi.
Buguruni umekosa?
Kasema afadhali nije Taifa huku. Ndio hivyo yani. Bado mpaka Kama saa 8.
Kwa hiyo hapo umekuja saa ngapi? Saa 8. Lakini unapata.
Bado sina uhakika kwa sababu bado foleni ipo mbele hapa.
Mfumo wa tiketi uko vipi kwa Simba sasa hivi? Wamerekebisha mfumo, tumeona uko tofauti. Makaratasi hamna, sasa hivi kuna kadi special ambayo kesho unaingilia uwanjani. Mfumo unaona vipi?
Naona upo fresh tu, lakini naona ingekuwa zaidi kama wangeboresha sehemu za kutolea tiketi yao au wangeanza hata kuanzia Jumatatu. Ingekuwa ni kidogo kwa sababu kwa siku mbili watu ndio kama hizo wanazipata. Lakini tungeanza kuanzia labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kama hivyo, leo ingekuwa kidogo.
Okay, kuelekea mchezo wa kesho na Vital'O, unahisi utakuwa mchezo wa aina gani? Simba mtaweza kufikisha labda yale magoli 4, magoli 3 kama burudani zenu mshazizoea zile?
Katika mchezo tunasema mpira dakika 90. Si kama wana michezo tunasema mpira dakika 90, chochote kinaweza kutokea, lakini kwa sababu timu Simba timu nzuri, tunaona tutapata ushindi, lakini sijui kwa goli ngapi yani.
Okay, mchezaji gani kesho unatamani ukimwona tu basi roho yako itakuwa imesuzika?
Kwa Simba
Ambaye amesajiliwa
kwa sasa hivi. Da, namkubali sana nani huyu kutoka Tanga, anaitwa huyu ambaye Ibrahim Beki yule.
Ame
Lakini kwa kigeni mimi Chama kila kitu yani.
Chama.
Chama, Dilunga nakubali sana.
Bana, haina noma.
Au sio?